We serikali chenye kinatuma unapambana ni juu nchi yako. Weye jiji mwenye moye anakwambia kwamba kukuwa na nchi yako, ukipambania nchi yako njo kuleta amani. Kila mtu kutumikisha makuta, ukiwa na makuta zako na vitu yako mudunia, inaonekana kama pale amani takuwa pale, amani haizi kuwa. Kama munataka mutoke muvita, kama munataka mutoke njala ishi mudunia, kama munataka dunia ikiwemo manyumba za mzuri tu, kila mtu ajitahidi kutia vyake chini ili tujenge hiyo mtazamo, na hiyo mtazamo itaweza kututoa ndani ya shida yote iko ndani ya dunia. Maki ni kwenye kila kitu kimekuwa bure bure kwa kila mtu. Gisi mtatumia hiyo vitu, serikali zitakuwa mule taweza kuondoa hiyo vitu. Nyie wote mnaonisikia, depuis uzaliwe wewe uko jiji ya dunia, umekia kuwa jiji na kutatua shida za dunia, ndio kinakuleta mudunia. Kuzaliwa mudunia ile nje inakuleta. Unaruhusu hizo makanisa, maombi, Mungu, shetani yenye unaoendesha nini? Nakwambia kwamba ukisha simama mkatikati vile unakubalia venye biko mudunia. Shetani aliwahi kuwa ndiyo, Mungu iko ndiyo, inchi ndiyo, waperezida ndiyo, walimu ndiyo, kila kitu ndiyo umekuta mudunia. Eske unawaza kwamba si wote tukiviendesha vile vitatoa shida? Mie njo kuna njia pekee ya kubambia venye mtafanya ili muondoe hizo shida unayobashinda. Kadunia kukatoshamo inchi moya, na hiyo inchi moya iwe ndani manyumba za mzuri tu. Watu wametoka muvita bila sababu, watu wameachilia vyao bila sababu. Tumebadilisha dunia, watu wa kukamata vitu vya bure. Muganga utamupa kitu ya bure akose kutunza bure. Mutu hautamupa vyakula vya bure akose lima bure. Mutu hautamubeba mugari ya bure naye akose vya mwingine bure. Mutie vitu kwa haraka bure bure kwa kila mtu, mutoki ndani ya vita. Vita munaziendesha kutokujua, ndio maana munakatana mabichwa, roho zenu zinageuka za mnyama. Hiyo roho inayozaliwa kwenda pambana muvita sio yako, ni mafikiri unaoendesha, sio roho au kuchagula. Utakuwa serikali ya kuchagula kama utakuwa mwalimu. Maisha njina kubeba vile unashituka umefika kwa kazi yenye haiendani na wewe. Wewe unanisikiliza duniani, ni kuachilia vyenu tujenge dunia upya. Hiyo makuto naupenda ni wazo ya mtu aliyoileta mudunia, iko na tu saa hii. Kwa nini hiyo wazo ya pesa hauna uwezo ya kuibadilisha? Kama uko na Mungu, waza hiyo pesa ibadilishe, utuletee maisha ingine. Ile makuta ni maisha yenye kunafanya ni maisha mliwahi fasi moya, ikikwamo kitu kimoya njo pesa. Sisi na Daudi tunabaletea zaidi ya maisha ili mutoke ndani ya vita. Mutendaji kuta kumbe haiko nyie njo mulipenda mwende muvita, ni mtazamo ya dunia gisi najengewa na weye kutokutafanunua vitu vyenye biko mudunia. Munielewe, mubadilishe dunia.